Katika vizazi hai 100,000 huko nyuma walikuwa wanafariki kina mama zaidi ya 556. Sasa wameshashuka mpaka 104. Manake ni nini? Hata hospitali yetu ya CCBRT imeshiriki, lakini imewezeshwa na wadau wengi na CRDB Bank mkiwemo. Tunawashukuru sana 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 kwa sababu mchango wenu mkubwa mliotoa ulisababisha, ni sehemu ya kisababishi cha Dr. Samia Suluhu Hassan rais wetu kuweza kupata tuzo ambayo kwa kweli ameingia kwenye historia, ambayo tuzo hii alipewa kwa sababu ya kasi kubwa iliyopo katika kuboresha miundombinu ya afya, lakini pia huduma za afya, lakini pia kuhakikisha vifo vya mama na mtoto vinashuka. Sasa ninayo imani, maana hapa alisimama Mheshimiwa Ridhiwani akasema neno uchaguzi. Ninayo imani kwa kazi nzuri tuliyoiona kwenye eneo la afya, ambalo na leo hapa kwa kukimbia kwetu, kwa kujiandikisha kwetu, kwa michango yetu na sisi tunashiriki, basi sina shaka mwezi wa 10 tutasema ndio kwa Dr. Samia Suluhu Hassan ili viishe kabisa hivyo vifo vya mama ambaye anajitahidi kutuletea nguvu kazi ya taifa.
Niwashukuru sana benki ya CRDB. Mmetutia moyo sana Watanzania kujitokeza uwanjani kushangilia timu yetu. Na labda niseme hapa, watu wengi hawakuelewa au mlikuwa mjataarifiwa. Benki ya CRDB imetupa shilingi milioni 20 kununua tiketi za kuwezesha watu kuingia kuangalia mashindano. CRDB oye! CRDB oye! Kwa hiyo watu mnaoona pale uwanjani, CRDB pia imetoa milioni 20 kuweza kuwanunulia tiketi. Na watu wamekuwa na maswali, mbona watu uwanja haujai? Uwanja wetu unabeba watu 62,000. Kwa hiyo mkiona wale wameingia 30,000, ni wengi ukilinganisha na viwanja vya nchi nyingine. Kwa hiyo mjue kabisa kwamba ule uwanja ni mkubwa, unachukua watu 62,000. Lakini nina hakika mechi ya robo finali, lakini nina hakika baada ya robo finali ule uwanja utajaa. Lakini jingine niliseme hapa, tumejifunza. Sisi tumezoea mechi saa 10 mpaka saa 2, hizi 2 mpaka saa 4 nadhani tunapokwenda huko tutazitafakari ili Watanzania wengi wale wachamazi na wenyewe waweze kushiriki, wale wanaotoka Mbagala, wanaotoka Ukonga, wanaotoka Gongo la Mboto nao waweze kushiriki, na wale wanaotoka Tegeta na wanaotoka maeneo mengine.
Benki yetu imekuwa na ubunifu na ndio unaotuongoza miaka yote. Tunashukuru sana, ubunifu wetu sio wa ndani tu. Kawaida benki yetu nasema ni benki inayosikiza mteja. We must be able to listen. Lakini tumekuwa tukisikia kauli mbiu sana ya financial inclusion, ujumuishi wa fedha. Ujumuishi wa fedha sio kuweka benki hela, ni pamoja na kujua elimu ya kuwekeza, elimu ya biashara, yote ni pamoja. Lakini katika hili kuhakikisha kwamba tunaendelea kufanya vizuri, lazima tujiongeze katika ubunifu wetu. Nadhani wote mnafahamu maana ya ushirikiano. Moja ya ubunifu ambao tumefanya ni the power of inclusive partnership with sustainable impact. Mafanikio ya leo ameongea Tuli hapa, wamekuwepo washiriki zaidi ya 16,000. Sio kukimbia, wamechangia.